Hivi karibuni kulikuwa na uzinduzi wa Wasafi Bet. Moja kati ya watu ambao waliongea alikuwa ni DULVANY, ambaye aliongea kitu ambacho kimetafsiriwa kama controversial na comedian wengine wakimtuhumu na kumlaumu kama vile like kawaita takataka, sijui vitu vitu gani. DULVANY kachachuka. Na ni kweli aliwaita takataka? Sikuiona mimi kama aliwaita takataka, lakini DULVANY huyu hapana mcheki right now to clear that one. Kuwaita wenzio takataka vipi? Mwenyewe ningemaindi. Unamwitaje mwenzio takataka jamani? It's normal in the game, yeah. Ila mi mtu aniite takataka atajuta. Naita press conference asubuhi. Yeah, hey. Hiyo press nitakayofanya.
Ndivyo.
DULVANY, ongeza sauti, uko live hapa.
Ndivyo. Ah.
Niko na DJ Nina. Kumbe naye kaona wewe uliwaita wenzio takataka.
Ah, mambo gani hayo?
Ongeza sauti hapo. Uko live, una dakika 5 tu za kujitetea. Ni kweli uliwaita comedian wengine takataka?
Ah,
Kwa hapo unawacheka yani.
sicheki jamaa. Hapana.
Ehe.
Yes, niliongea hivyo, lakini unajua bana, mimi ni mtu wa matani. You understand? Ni mtu wa matani, kwa hiyo sio kila anachokiongea kinakuwa kimenyooka au labda nakuwa namaanisha. Kwa sometimes naongeaga vitu lakini nakuwa simaanishi. Siwezi kumuita mtu takataka, yani sijafikia dharau ya hizo level.
Ko. Hivi karibuni pia niliona interview ya Kika Ruben akiwa na amekumind naye.
Ndo.
Uliongea na Kika Ruben kwanza?
Hapana, sijaongea naye, yani huwaga sina mazoea kuongea naye, lakini kilichoongeleka ama nilichokiongea hakikuwa kwenye userious, yani kwamba nimuite mtu takataka, yani hivyo mende sijui nini, lakini ilikuwa tu ni kwenye njia ya kutania, yani sometimes mtu unaweza ukaongea kitu lakini unakuwa umaanishwa nini, ila tu unaongea mradi hivyo. Kwa hiyo haikuwa serious.
Una matatizo na Joel Master?
Diva.
Diva nini, niko kazini, tuheshimiane sasa hivi kazi. Jibu maswali. Nimeona so many times Joel Master akiwa anakuposti na baada ya kukuposti, mimi ni kusema kweli mimi naona yeye ndo anakuanzaga. Msema ukweli au nini au uonaje? Mimi nafuatilia naona yeye ndo anakuanzaga na kuita mada Zura, sijui dada nani, you know, and then kuna this day nikakupigia nikamwambia, do you have any problem with this kid? Mbona anakudisrespect? Kwani unakaa kimya? Ukasema hutaki kabisa kumuongelea, yani hata umfuatilii. Na after this issue ya takataka nikamuona yani yeye ndo namba moja kurekodi video kabisa.
Yeah.
Jamani nimecheka. And then nikaona pia Hakika Ruben amejoin. So I was like, watu pia wameniuliza au kwa sababu rafiki yako unashindwa kumfanyia interview. So nikapanga naye tutafanya interview kirudi, lakini naweza nikawa sipo nikaenda kwa ajili ya sikukuu. So we need to talk about it kabla haijaisha, maana tunajua mambo yanaishaisha. Ilikuweje? Do you have any problem with Joel Master and what's your take into this?
Mimi niseme mimi sina tatizo na mtu, alafu mimi ni mtu fulani poa sana, yani ukiishi na mimi vizuri basi tutaenda hivi, lakini pia kama ukiishi na mimi vibaya pia tutaenda hivi. Yani ni mtu ambaye nafuata moods zako, yani your moods ndo my moods. Kwa hiyo ukiishi na mimi hivi ndo tutaenda hivyo hivyo. Sikatazi mtu kuniposti, sikatazi mtu kuposti na kuandika kitu chochote, yani huwa simkatazi mtu kutaka kusema kile anachokifikiria. Mimi huwa sikatazi mtu. Kwa hiyo kwa level niliyofikia, mtu anaweza akaniposti pia hata page yake kukuza, it's okay. Unajua sometimes mtu anakuwa sio anakuposti kwa ubaya au labda anakuandika kwa ubaya, ila tu ni kwenye ile kutaka kukuza labda akaunti yake ya Instagram, kukuza jina lake, kukuza level yake. Kwa hiyo pia mimi kutumika kama daraja siku zote nasema it's okay kwangu. Kwa Mtu unaweza ukanitumia kama
Kwa hiyo Joel Master anatumia jina lako kuuza akaunti yake Instagram.
watu wengi wananipost, kwa hiyo ndo maana nimezungumzia kama mashabiki zangu wakiwa wananipost kwa ajili ya kukuza akaunti zao, sio mbaya na shabiki yangu yoyote pia.
Mimi sizungumzii kwa hiyo Joel Master ni shabiki.
No, nakuja
Mimi nakauliza. Joel Master ni shabiki.
mimi shabiki yangu siwezi kumkataza kunipost wala kuandika chochote kuhusu mimi, siwezi kukataza. Kwa hiyo
Nasubiri baada ya hii interview hiyo clip atakayoposti. Unahisi Joel Master anatafuta kiki kupitia wewe? Yes or no?
Naumwa diva, koo yani like sijui kama naumwa, yani naumwa naumwa ya
Is it a yes or no? Do you think pole sana, do you think pole sana, do you think Joel Master anatafuta kiki kupitia wewe? Yes or no?
siko vizuri tu, yani najisikia serious, najisikia vibaya,
Uko vizuri vipi kujibu yes hapo? Huo muda kusema siko vizuri ungekuwa ushajibu.
najisikia vibaya, yani koo langu linauma, sijui ni ugonjwa au vipi.
Bana, acha kuzuga bana.
Serious, yani no serious.
Okay, sawa basi DULVANY, do you have anything labda ya ku close up nayo?
Mimi nawaambia tu mashabiki zangu nawapenda, waendelee kunifuatilia na imekuwa gumzo sana baada ya ile clip kuvuja, sijui kuitwa watu mende, takataka nini, na watu pia wanataka kusafiria huo upepo, na baadhi pia ya mapresenter ama hawa waandishi wa habari huwa wanaedit interview vibaya. Kwa hiyo mtu ukikiona kitu chochote mtandaoni kakisikilize kwanza kiurefu, alafu ndo uje ujaji. Kwa hiyo alafu pia yani nitaweka tu mipaka sasa hivi, sio kila interview tutakuwa nafanya, kwa sababu nahisi kama sasa zinakuwa hazinijengi ila zinaniharibia kwa kuwa wanaedit vibaya ili waweze kupata labda views.
Lovey dovey.